Yanga wachawi mnabisha, Yanga bila uchawi hawashindi mnabisha, Yanga waganga mnabisha, Yanga wachawi mnabisha. Haya, sikilizeni sasa. Katika adhabu ambazo Yanga amepewa, kuna adhabu moja Yanga wameisahau kwamba ndio ilikuwa muhimu sana na itakuwa ajutie. Yaani wao wamekimbilia kwenda kuchanga milioni 30, wameacha adhabu muhimu ambayo itawakosti msimu mzima mpaka ligi inaisha itawakosti. Yaani katika adhabu Yanga ambazo wamepewa, kuna adhabu moja ndio ya muhimu, ilitakiwa Yanga ndio apambane nayo asipewe, ila ndio wameiacha, wamehangaika na adhabu ambayo haina lolote. Yaani mmeenda kununua pointi moja kwa milioni 30, alafu mmeenda kutoa pointi tatu bure. Yaani mmeenda kutoa milioni 30 kununua pointi moja, alafu mmeenda kutoa pointi tatu bure. Tuchekeni kwa sauti. Ha, ha, ha. Katika zile adhabu tatu ambazo zimetolewa, kuna moja ndo muhimu ambayo Yanga afu ndo ameidharau, alafu ndo itakuja kuwaumiza ligi nzima. Wao wamedili na adhabu ya milioni 30 ya kuchanga nchi nzima, wamesahau kwamba kuna adhabu wamepewa mchawi wao kafungiwa mwaka mmoja. Yaani wamedili na milioni 30, wamesahau kwamba mchawi wao aliyokuja na maji uwanjani kumwagia mwagia maji uwanja mzima kafungiwa mwaka mzima zende uwanjani, wamesahau. Wamedili na milioni 30. Umeona sasa effect hiyo? Mchawi hayupo, mechi zote KO. Tunaambiaga nyi wachawi mnabisha. Haya, mganga wenu kafungiwa mechi zote, mnasare na kufungwa, mnasare na kufungwa. Nyinyi si mmedharau, nyinyi mmemdharau mchawi, mmeenda kudili kulipa milioni 30 eti mmechangisha, mmeenda kununua pointi moja kwa milioni 30, halafu mmeenda kupoteza pointi tatu bure. Yaani mmepoteza milioni, mmeenda kununua pointi moja kwa milioni 30, halafu mmepoteza pointi tatu bure. Mnasahau kitu muhimu ambacho kinasaidia kupata pointi tatu, mmeenda kulili kuchangisha kutafuta trending, huku mchawi wenu kafungiwa, mganga ambalo mwagia maji uwanja JKT kafungiwa, na yule baada ya kufungiwa mechi zote zilizobaki kusare na kufungwa tu, kusare na kufungwa tu, no uchawi, no magic.
Yo, habari zenyu bana. E bana, hatimaye au sio? Hatimaye Dar es Salaam Yanga Afrika wameshindwa kuivunja rekodi iliyowekwa na Azam Football Club ya kuweza kuchukua ubingwa pasi na kufungwa mechi yoyote. Hivyo moja kwa moja Yanga leo amevunjiwa unbeaten yake na Dodoma Jiji, au sio? Ila sasa nina vitu viwili vikubwa ambavyo natamani mtu uvijue, hususa wewe mdau wa soka. La kwanza, unaona vipi mwenendo wa lawama ambao anakutana nao Bakari Nondo Mwamnyeto? Mwenendo wa lawama ambao anakutana nao unauona vipi? Kuna muda pressure ilikuwa kubwa kwa Bakari Nondo mpaka watu walipokuja kugeuza upepo na kuambia kwamba
Siku ambayo mashabiki wa Simba tumeumia sana ni leo. Yaani miongoni mwa siku ambayo mashabiki wa Simba tumeumia sana, ni tumehuzunika ni leo, Dodoma Jiji kumpiga mgeni. Yaani kamnyima mgeni soda, kamnyima na 700. Yaani kilichotuumiza ni kwamba mtu kapigwa comeback dakika ya 90 na 90 ya nyongeza, mwanangu, mtu anapigwa magoli mawili kama kichaa, wanaanza kumsingizia Mwamnyeto. E bana, amsimsingizie yoyote ile kwenye Yanga, msisingizie mtu yoyote kwenye Yanga. Semeni tu Dodoma walikuwa vizuri. E bana, Dodoma walikuwa vizuri. Dodoma amenikandia mtu kama kichaa, piga mtu kama mbwa mwizi. Oa noma, sio poa. Mgeni hataki soda, anataka 700 lakini kanyimwa. E bana, shangwe vipi? Si tunahuzunika kwa sababu gani unapigwa? Yani timu kubwa inapigwaje comeback dakika za 90?
Watoto wadogo noma, sio poa. E bana, Simba Sport Club ni furaha yetu kuona mnazidi kushuka chini. Si mlimfukuza kocha bana? Haya, ongeleni. Kama upo kwenye WhatsApp channel tunatuma mikeka kule haraka haraka. Gusa linki kwenye bio, njoo kwenye WhatsApp channel. Achana na Yanga, njoo tudili na mechi za mbele huko. Noma, watoto wadogo baba yako. Hala.
E bana, kuna msemo unasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mmeona mnavyomlea Diarra ndo anavyokuwa hivyo hivyo, na sisi tunataka Diarra kuwa hivyo hivyo. Methali nasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wahenga walishasema methali, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na tunaomba Diarra muendelee kumlea hivyo hivyo. Tulishawaambia Diarra hana nidhamu, nidhamu yake Diarra ni mbovu. Nyie mkamlea, mnamchangia pesa akitukana watu madole ya kati, mkamlipia pesa. Leo kawagomea leo. Kagoma kucheza leo. Alipojifungisha tu Ali Magwaya kagoma kucheza mechi. Mnamfanya nini sasa? Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na tunaomba Diarra muendelee kumlea hivyo hivyo. Na ataendelea kuwaumiza. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Waswahili wanasema kila siku, unapomlea mtoto ndo azidi anavyokuwa. Diarra tushasema Diarra nizamu hana. Kila siku tunalia na nyie. Diarra nizamu hana. Achaneni na Diarra, nizamu mbovu. Leo kawagomea kucheza mechi. Diarra anatoka tu anaingia Masalanga, watu wanapiga chuma tatu. Tuliambia Diarra nizamu ni mbovu, mkasema oh, Diarra na nizamu nzuri sio na nini. Leo mmeona hicho wafanyia, kagoma mechi kucheza leo. Tuone mtamfanya nini? Mtamchangia? Mchangieni tena Diarra, kagoma kucheza mechi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Jinsi mlivyomlea Diarra ndio jinsi anavyokuwa. Leo kawagomea kucheza mechi. Mtu kafungwa afu kagoma kucheza mechi. Tuone mtamfanya nini sasa. Kagoma kucheza mechi, tuone Diarra mtamfanya nini. Hiyo ni mmefuga nyewe wenyewe. Kila siku tunaambia Diarra nizamu mbovu, Diarra nizamu hana, Diarra nizamu mbovu, hamsikii. Akifanya kosa mnamchangia, akifanya nizamu mbovu mnamchangia. Leo kawagomea mechi kucheza. Kafungwa kagoma kucheza. Haya, mtamfanya nini? Utopolo. Mtamfanya nini nyewe Utopolo? Hakuna kitu cha kumfanya Diarra kwa sababu Diarra hiyo timu kama yake na anaendesha anavyotaka yeye. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Diarra kagoma kucheza mechi leo. Kajifunga kagoma kucheza. Haya, tuone mtafanya nini. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Alifanya dharau ya dola kati mkachanga hela. Sasa leo kwa dharau nyewe wenyewe ni timu. Kuna deki zenu Utopolo.